Na leo tuna mada moja tu ama mbili, lakini tunaweza tukaanza kujadiliana ile inayosema kwamba tulikuwa tunaangalia, wengi tuko mijini, tunafanya maisha yetu mjini. Kuna hili swala ambalo unakuta wengine hususan waliooa, naanza kulichukulia kwa mila na tamaduni za Kiafrika na hasa kwetu hapa Tanzania, unakuta umefiwa labda mtoto sawa sawa, au umefiwa mke. Je, ni lazima kumpeleka kule kijijini ambako ni asili yako kwamba ndio ukamzike, ama ni lazima umzike hapo hapo mjini? Lakini katika kuangalia sana tukagundua kuna kijijini ambako ni kwao na baba, tunaelewa kwao na baba, wanaume wengi tunaelewa, lakini pia vijana wengine unakuta baba zao wako sehemu nyingine tofauti na kule kijijini. Je, wazike eiza kule aliko baba au kule kwa babu sasa au pale pale anapoishi? Karibuni sana, karibu sana mzee.
Kwa jina naitwa Dina Makoye, mkaaji wa hapa Igoma. Kwa maoni yangu mimi, koo sasa hivi zinatenga malalo, lakini malalo yale huwa yanategemea kwamba malalo ya upande wa mwanaume ndiyo yanakuwaga na nguvu zaidi. Kama mimi na mke wangu, nikifiwa na mke wangu mimi au mtoto, malalo yangu mimi ya ukoo wangu tulikotenga ndiyo natakiwa nikazike kule. Ila mimi ninavyojua, mimi najua taratibu zetu ndio tunafanyaga hivyo.
Hayo mambo ya malalo inategemea na koo yenu ina nguvu gani, kwa sababu watu wanaokaa wanaoa wamekaa mjini kwa muda, yani wanaona kama kusafirisha, wengine wanaona tutazika hapa hapa kwa sababu kule kuna nini, kule nitasumbua tu, kwa sababu hawana uwezo pale. Ehe, hawana uwezo hata wa kulisha watu. Sasa naamu kule nyumbani kule malize hapa hapa, vijana wa sasa. Lakini kipindi tunakulia na kuwa mimi ilikuwa kama upande wa baba, labda ameoa baba ana mke wake, ana mke wake. Sasa yule mke niishanunua, iko mali, ni mali yangu. Kwa hiyo hawezi kwenda kuzikwa kwa baba yake au kwa mama yake kule, itabidi azikwe hapa hapa kwetu.
Kwa majina naitwa Bahati Sangija, ni mzaliwa wa mkoa wa Mwanza, Sengerema. Mimi kwa jambo hili la malalo, nadhani huwa ni upana wa familia jinsi mlivyo na upana wenu. Mfano, umemuuliza swali mzee kwamba mnaweza mkawa na malalo Simiyu, mzazi akahamia Geita. Cha kwanza malalo hayajawahi kuhama. Ukizaliwa Mara, malalo yako Mara, ukafia Ushirombo, ni nafasi ya familia yako kukusafirisha kukupeleka Mara, ila nafasi ikiwa finyu unazikiwa Ushirombo kule kule mlikohamia.